NHIF bado ina dhamani na inatumika hadi pale Wizara ya Afya itakapozindua bima ya afya ya SHIF. Akizungumza katika eneo la Mbore, kaunti ndogo ya Kirinyaga Mashariki, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amewahakikishia Wakenya kuwa hakuna atakayekosa kupokea huduma za afya licha ya mabadiliko yanayotekelezwa katika wizara hiyo. Aidha, katibu huyo amewataka Wakenya kuwa na subira huku serikali ikiboresha mpango mpya wa afya unaotarajiwa kuleta mapinduzi katika sekta ya afya nchini.
Tell you, you are in safe hands. We may delay or we may have delayed. Lakini ile maneno tumeintroduce kwa our NHIF, it is going to help our people and it is going to help you. Na kwa sababu tumeona mashida mingi sana, watu wameteseka kwa hii card ya NHIF. That is why the president has assented to four laws. Si nikusaidia yule mtu wa chini. Tuna kitu ingine inaitwa means assessment. Means assessment itaweza kuambia serikali wewe unaweza kulipa ama huwezi ukalipa. Kwa sababu mimi ninaweza. Si ndio? Kwa nini unihurumia? Kwa nini wewe unanihurumia? Na mimi ndio ninalipa. Si ndio? Mimi nikilipa 20,000, 30,000, wewe unalipishwa 300. Sababu labda hauna kazi ama labda uwezo yako imefika hapo 300. Na ni sasa tunataka kufikia mpaka yule mtu hana kazi. Ukienda hospitali lazima utibiwe. Sababu hatutaki mtu yoyote arudishwe nyumbani sababu hana pesa. Na yule mtu hana pesa, mimi ndio nitamlipia kwa hiyo mingi nimelipa. Nina uongo mingi inatembea huku. Sasa mimi si ndio PS? Mimi ndio ninakwambia ile ninapiga kalamu. Mimi nitalipia yule mtu hawezi. Tarima ndena wera. Hana kazi, si ndio? Hana kitu ya kufanya. Hiyo nitalipa ndio itamlipia. Sawa sawa. Chronic illnesses. Andu aria marwarite magonjwa ya cancer, magonjwa ya kutaka dialysis, ni makoragwo mena. Unakuta watu wameenda hospitali, wamerudishwa, wanaambiwa lipa 200, 200,000, utatoa 200 saa ngapi? Wapi? Ama every week unakuta unaitishwa 50,000. Hiyo ni pesa mingi sana. So ile tumefanya ni ya kwamba hii kadi ama hii social health insurance usipo ama isipo kukava na ukuwa uko na hiyo ugonjwa, kwina kigina kiretwa chronic illness fund.
Tuangazie masuala ya elimu. Shughuli za masomo katika kaunti ya Pokot